Neno hili sabru ndani ya Qur'ani limetajwa takriban mara 69. Katika idadi hiyo tunaona sura iliyotaja neno hili kwa wingi ni Suratul Kahfi, nalo limetajwa zaidi ya mara 7 neno hili. Subra ni kitu ambacho wengi wetu tunakuwa tunatakiwa tuwe nacho, lakini kutokana na upungufu wa jambo fulani inapelekea watu wengi kukosa subra. Na subra ina faida zake, lakini kwa anayekosa subra vile vile kuna madhara yake. Tuangalieni faida za subra na ndani ya Qur'ani imezungumziwa nini neno subra, lakini vile vile tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam analizungumziaje neno hili subra. Kwanza katika faida ya subra ni i'anatullahi lisabirin.